Karibu mwanamichezo, ni kujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni katika hatua za mwisho ama siku za mwisho za kufunga dirisha kubwa la usajili. Klabu ya Afrika wameamua kufunga usajili kibabe kwa kumtambulisha mshambuliaji Hafiz Konkoni. Amejiunga na Young Africa kwa kandarasi ya miaka 2 akitokea Bechem United ya Ghana na ametangazwa kuwa mrithi wa Fiston Kalala Mayele atakayevaa jezi ya nambari 9, mshambuliaji wao mpya kuelekea msimu wa mashindano 2023 2024. Hafiz Konkoni akiwa na Bechem United ya Ghana amecheza michezo 85 tangu mwaka 2019 hadi mwaka 2023 akifunga mabao 26. Msimu uliopita amefunga mabao 15 na asisti 4. Leo hii ametangazwa rasmi ndani ya kikosi cha Young Africa kuja kuchukua nafasi iliyoachwa na Fiston Kalala Mayele aliyouzwa kwenda Pyramids. Mwanzoni ilikuwa inasemekana atakuja Emmanuel Mahop kutokana na matakwa ya mchezaji kwa maana ya makubaliano binafsi na Emmanuel Mahop. Uongozi wa klabu ya Young Africa wameona anaweza akawacheleweshea muda wa dirisha la usajili kufungwa, kwa maana imesalia siku moja kabla ya dirisha la kusajili wachezaji watakaoenda kushiriki michuano ya CAF na CAF Confederation kufungwa. Wameamua kumchukua Hafiz Konkoni kutoka Bechem United akiwa ndiye top scorer, amefunga magoli 15 na asisti 4 ndani ya klabu aliyokuwa anaitumikia kwa maana ya Bechem United. Je, nini maoni yako mwananchi kuhusu usajili huu wa Hafiz Konkoni ndani ya klabu ya Young Africa?